Karibu sana mtazamaji wa SQF TV katika habari za mchana ambazo zimetufikia majira haya. Mimi hapa ninaitwa Pendo Goton, karibu sana. Mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe amekamatwa eneo la Magomeni jijini Dar es Salaam. Kabla ya Mbowe kukamatwa, alifika eneo hilo na gari dogo kisha kuanza kuzungumza na waandishi wa habari. Ikumbuke kuwa Septemba 11, 2024 Mbowe alitangaza kufanya maandamano ya kulaani matukio ya watu kuuawa na kutekwa, akiwemo kada wake Ali Kibao.
Bado tunadai kupatikana kwa viongozi wetu waliotekwa na kupotezwa, na bado kuna madai tuliyotoa kwa serikali kuhusiana na kinachoendelea ndani ya taifa letu leo ya kuteka watu, kupotea watu na hata kuuawa watu. Maandamano ni haki ya kikatiba. Pale nguvu kubwa kama hii inavyotumika kukusanya askari wengi ambao wana silaha na gharama kubwa kwa mlipa kodi wa nchi hii, nafikiri sio sawasawa wala sio haki, kwa sababu maandamano yetu ni ya maombolezo, ni maandamano ya amani ambayo hayakusudii kumdhuru mtu yeyote. Sasa tunasikitika tu kwamba nguvu kubwa inatumika kutisha raia, kunyima uhuru wa raia. Sasa mimi kama mwenyekiti nimelazimika kuja hapa ambako ndio ilikuwa eneo la kuanzia maandamano ili kuona hali halisi ni nini, na kama ni polisi wapo ama mtu yeyote, mimi niko tayari kukabiliana kile.
Sasa hapa au ndo maandamano watu wameogopa
Hata kuandamana nitaandamana na ninyi, hata nyinyi sisemi wa Tanzania, ama ninyi hamuoni shida ya utekaji, hamuoni shida ya upotevu wa watu na mauaji, hamuoni?
kutokujitokeza kwa watu ni kutokana na kama wanavyosema ulinzi mkubwa sana wa polisi.
Nguvu ya ziada sana imetumika. Viongozi wetu wote wamezingirwa majumbani kwao. Mimi kwa bahati nzuri sikuwa nyumbani kwangu, lakini tangu jana saa 3 imefungwa, wananchi wanasachiwa, jiwa wanapekuliwa. Taratibu chifu.
Samani.
Tulia basi sasa, tulia basi. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi?
Ngoja basi. Waandishi wa habari, samahani nini sasa? Samahani waandishi wa habari. Samahani. Kwani kuna
Univuta pale. Wewe niambie nielekeze kwa kwenda. Univuta usijivute.
Mwelekeze.
Wewe nielekeze twende wapi?
Basi.
Wewe nielekeze twende wapi?
Njoo.
Hey.
Mwelekeze na
Niki.
kwani nimefanya nini?
Wewe nielekeze.
Njoo.
Sasa wapi nielekeze? Haina shida. Wewe nielekeze. Hii ndio gharama tunayolipa demokrasia katika nchi yetu. Ngoja chifu.
Mzee Mbowe. Twende sasa, twende.
Hii ndio gharama.
Njoo basi, njoo nifuate.
Hii ndio gharama demokrasia tunayolipa katika nchi hii. Kwa sababu watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanaumizwa bila sababu za msingi.
Jamani. Twende.
Tulia bwana Noni.
Watu wengine tusimame tuseme.
Taondoka na nyinyi.
Tuseme na tusikike.
Kule ustaarabu sasa. Wewe mbona yuko kataa? Amekuwa arrested.
Hapa.
Hajakuwa arrested. Haya. Anamuuliza kama umekamatwa. Ameshoot kwa kataa.
Naam. Nasema ndio gharama ya demokrasia ndugu zangu wa Tanzania.
Zuia tu tawanya. Tawanya watu.
Mheshimiwa Mbowe, kinachotokea hiki kinamaanisha nini?
Rusha kule.
Hawa hapa tauni askari na wamefanya.
Naam.
Piga gari. Mwambie mnanyola chukua gari, piga gari. Piga gari hiyo. Chukua gari.
Chama cha waganga na wakunga wa tiba mbadala na asilia mkoani Arusha wamelaani vikali mauaji na ukatili hususan kwa watoto wenye ulemavu wa aina ya ngozi albino unaofanyika nchini, ikiwemo pia mauaji ya wananchi wengine, na kuiomba serikali kuchukua hatua za haraka kwa waganga ambao wamekuwa wakikiuka miiko ya tiba asili na kuichafua tasnia hiyo.
Sisi waganga wa mkoa huu tunalaani vikali mauaji ya maalbino yanayofanyika kanda ya Ziwa. Huu ni ukatili uliopitiliza ambao hauvumiliki. Tunaiomba serikali yetu tulivu ichukue sikivu, ichukue hatua kali sana ili liwe fundisho kwa wengine. Tunaomba sana serikali yetu lichukulie hili kwa mapana makubwa, kwani inawezekana kuna mtandao mkubwa sana, wabanwe sana, wataje mtandao wao wa mauaji unahusiana na nini, kwani hiyo sio tiba bali ni mauaji ya kikatili sana. Tunaiomba serikali yetu hasa upande wa uhamiaji immigration kuwa makini kwa waganga wanaoingia nchini kutoka nchi za nje kama Nigeria, Kongo, Zambia, Kenya, Malawi na kadhalika. Hawa wachukuliwe, wachunguzwe, kwani kuna utitiri wa waganga kutoka nje huagulia guest house. Tunajiuliza kwa nini waagulie guest house? Na je, wamekuja kuagua magonjwa gani? Wachunguzwe, kwani imani ikizidi huleta dhambi.
Waganga wako tayari kushirikiana na serikali. Waganga mkoa wa Arusha wako tayari kufuata sheria, hawana matatizo hayo. Lakini tunakuwa na shida kidogo, ushirikiano. Kuna mzee wangu alisema sema kidogo pale, sasa mimi nataka niliweke vizuri. Mganga anaonekana ni mtu wa ajabu ajabu hivi, wakati mwingine kama mtu wa ovyo ovyo, kitu ambacho sio sawa. Lakini baadhi ya viongozi wa serikali vile vile nao wanakuwa sehemu ya watoa huduma hawa kudharauliwa na kuonekana kama wao sio binadamu wa kawaida. Hili sio sawa.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko amewataka Watanzania kuendelea kudumisha amani na umoja ili kujenga jamii yenye ushirikiano na upendo katika taifa.
Kama kitu unacho, thamani yake huwezi kuiona, utaiona tu siku imeondoka. Na kuna thamani nyingine, au hicho kitu kikiondoka, gharama ya kukirudisha ni kubwa sana, na inawezekana wewe usikirudishe wakakirudisha wajukuu zako. Na kwa hiyo shika sana ulicho nacho. Tutakuwa watu wa ajabu sana tukivuruga amani hiyo kwa sababu tu ya mitizamo yetu ya hapa na pale, kwa sababu ya kutofautiana mawazo. Tulinde amani yetu, tuiombee nchi yetu. Tuko hapa kwa sababu kuna utulivu kwenye nchi yetu. Kienda kila mahali wageni wanakuja. Moja ya faida tulionayo, achia faida za kijiografia, faida kubwa Tanzania ambayo tunayo ni amani, amani ambayo Mungu ametupa. Lakini shika sana ulicho nacho. Una kazi ndogo, shika sana. Una kazi kubwa, shika sana. Una mtaji mdogo sana, ushike sana. Kila mtu ashike sana alicho nacho. Na kama taifa tushike sana amani yetu, tuombee viongozi wetu, tumwombee rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Jamani, mimi natembea nchi hii, hakuna mahali ambako hakutimki vumbi kwa maendeleo. Na sasa hivi nchi yetu, ngoja niwaeleze wana AIC, hatubishani tena maendeleo. Hata sisi wanasiasa hakuna mtu anasema hamjafanya, hiyo biashara imeshaisha. Habari ya maendeleo, tunamshukuru Mungu kwamba nchi yetu tumepiga hatua, tunapimwa na dunia, World Bank wakija wakitupima, tumetoka chini sana, tuko juu sana. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo tuendelee kuiombea nchi yetu.
Nikushukuru sana wewe mtazamaji ambao unaendelea kufuatilia SQF TV kwa habari mbalimbali ambazo tunakuletea ndani ya SQF TV. Mimi hapa ninaitwa Pendo Godson. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X kama SQF TV. Nikutakie wakati mwema.